Asubuhi ya leo Bwana, kuliazimisha jina lako. Asante kwa uaminifu wako Bwana. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Yesu Mwokozi, Mfalme mtakatifu.
Shukuru Mungu pia kuweza kuwa na mkutano. Mkutano ule ulikuwa na mvutano mkubwa, lakini hatimaye Bwana alitupa ushindi. Tunaweza tukampa utukufu Bwana. Haikuwa rahisi, na kwa vile nilikuwa ndio wiki la mwishoni kabisa, yaani tumepigania siku mbili mbele yetu. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi. Tulikuwa tumetoka nyumbani, haujui utarudi saa ngapi, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu hatimaye tulipata jibu na mkutano ukafanyika. Nataka tuangalie maneno ya Mungu yanayosema wakati uliokubalika kumtumikia Mungu. Inaishia hivyo, wakati uliokubalika kumtumikia Mungu au mtumikie Mungu. Nimeweka andiko ambalo tutatembea nalo ni Yohana sura ya 9, Injili ya Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza, tuanze wa kwanza. Biblia inasema hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Ni stori hii ya Yesu katika pitapita yake wakati yuko duniani. Na alipomwona, wanafunzi wake wakamuuliza, maana walikuwa pamoja, wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Mstari wa 3, Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Mstari ambao tutatembea nao sana ni huu wa 4. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Mstari wa 5 anasema, muda nilipo ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini. Mate yake Yesu akatema chini, akafanya tope kwa yale mate, akafinyanga finyanga yakawa kama matope, akampaka kipofu tope za macho. Hayo ni matibabu wakati anayofanya Yesu. Akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Na mstari wetu tutakaotembea nao sana ni ule, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka. Kawaida kabisa ni kwamba katika mistari hii wanafunzi waliona vitu ambavyo Yesu alikuwa anavifanya, lakini hoja ile ya kwanza, anakutana na yule kipofu. Alipokutana na yule kipofu, Walihisi kwamba ule ukipofu wake sio wa kawaida, ni lazima kuna jambo ambalo limefanywa, aidha yeye mwenyewe au wazazi. Na hii ilikuwa ni dhana potofu, dhana potofu ya kwamba huenda kila jambo baya, ugonjwa mkubwa unatokana na dhambi. Lakini Yesu akaamua atoe dhana hiyo potofu, akawaambia sio kweli kwamba huyu amefanya dhambi ndio maana akazaliwa kipofu, na wala sio wazazi wake, lakini ni ili kazi za Bwana zidhihirishwe. Aliongea hivyo kwa sababu alikuwa yuko kazini na alitumia neno hilo, ndio maana akasema imetupasa kuzifanya kazi zake. Alijua ya kwamba Yesu amekuja kuzifanya kazi za Baba aliyemtuma. Mojawapo ya kazi ambayo alipaswa aifanye ni kumweka huru aliyefungwa kwa upofu kama huyo waliyemkuta akiwa kipofu. Hiyo ilikuwa ni kazi mojawapo ambayo Yesu alipaswa aifanye. Hii dhana potofu sio kwamba iliishia nyakati zile. Hata leo wakati mwingine mtu mnaweza mkamhukumu kwa jambo hilo. Namwambia fulani alikuwa mzima tu, ghafla amepata ugonjwa. Yawezekana mkono wa Bwana umempiga. Yawezekana dhambi fulani aliyoipata ndio amepata shida hiyo. Hiyo ni dhana potofu. Lakini kumbe kuna wakati amepitishwa katika hilo ili Bwana aje ajitukuze katika shida ambayo amepita nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuangalie wakati mwingine tusiwe na dhana potofu ya kulinganisha shida ya mtu na dhambi, kwamba huenda kuna dhambi kati ya hili jambo. Ndio maana hata Ayubu alikuwa anashinikizwa sana, kama Mungu anakupenda kwa nini akupige, kwa nini wana na magonjwa haya? Yamkini kuna kitu umeharibu, yamkini kuna mahali umeharibu, lakini kumbe Bwana anataka ajitukuze. Bwana apewe sifa. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyetupeleka. Nataka nitoe mifano ambayo ni ya kawaida kabisa, ambayo tunaweza tukaielewa, ipo katika mazingira yetu, katika familia. Maana kusudi la Bwana alilotufanya tuokolewe, yaani ukishaokolewa tu umeingia kutembea kwenye kusudi la Bwana, umeingia kwenye ramani ya Mungu anayotaka ufanye. Kwa hiyo na Yesu alipozaliwa alikuja akiwa na ratiba kamili za kufanya, na ilikuwa inamlazimu afanye zile zile ambazo Mungu anataka azifanye. Kwa hiyo aliyeokoka, unapookoka kuna mambo ambayo Mungu anayatarajia yaone kwako, unayafanya. Wiki iliyopita tulikumbushwa kuipeleka Injili kama amri, agizo kwa kila anayemwamini Yesu. Na mimi naendelea kukumbushia kwamba unapookoka kuna jambo Mungu anataka ulifanye, na katika yale ambayo Mungu anataka yafanye ni mojawapo kulitumikia shauri ya Mungu, kuzifanya kazi zake wakati kungali ni mchana. Nataka nikuambie, mchana wako ni huu wakati una nguvu. Mchana wako ni huu wakati ni mzima. Mchana wako ni huu wakati una ufahamu wa kutosha. Ndiyo mchana ambao amekupa Mungu wa kujua Nafikiria mengi, nikaanza kuwaza mchana una masaa mengi, lakini na usiku na wenyewe una masaa yake. Wakati Mungu anapokuokoa, huenda amekuokoa katika umri wa ujana, anatarajia ujana wako mpaka ukafike umri mkubwa, atakuwa amefaidika kwako, atakuwa ameona matunda kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ujana kati ya miaka tunayokaa mingi ni ujana. Kijana anaanzia miaka 18, kiserikali inaenda mpaka 45 kama sikosei, anaitwa kijana. Sasa hebu zihesabu hizo miaka ya kuitwa kijana, halafu uangalie miaka ya kuitwa mzee. Kutoka 45 una miaka mingapi mbele yako? Ni miaka michache ambayo hailingani na wakati wa wewe kuwa kijana. Mungu anapokuokoa kijana, anajua ya kwamba ameokoa kifaa cha kufanya kazi, kifaa cha kumtumikia Mungu. Lakini sasa wakati mwingine hujitambui kama wewe kwa Mungu una faida, kwa Mungu anataka kitu fulani, utambui. Katika Luka sura ya 13 inaelezea mtini. Mtini ulikuwa umepandwa, na ulipopandwa ukaanza kuwekewa mbolea miaka ya kutosha, lakini alichobaini mkulima akabaini kwamba ule mtini hauzai, hauna matunda. Kukaja shauri moja la kwamba huo mti ni unafaa ukatwe, ukatwe kwa sababu unaukutia hasara, unakula mbolea bure, unafanya kazi bure. Wakati mwingine umeweka vibarua vya kumwagilia ili utoe matunda, lakini kinamwagiliwa hakitoi matunda. Kwa nini usiukate? Mkulima mwenye busara akasema, hapana, hebu tuupe wakati hata mwaka mmoja tuone, huenda ukatoa matunda, lakini usipotoa tutarudi sasa kwenye wazo lako la kuukata. Alikuwa anamaanisha nini? Mungu anatarajia kwako aone kitu, aone jambo ambalo linaleta faida kwake. Maeneo gani umepata nafasi ya kumtumikia? Maeneo gani umewekeza kwa Bwana? Tangu nilipookoka anafuatilia. Ni sawa na kwamba tungekuwa kila mmoja na karatasi nyeupe unapookoka, nyeupe mbili, nyeupe inaelezea taarifa zako za kazi, namna gani unavyofanya kazi, mambo gani ambayo umeyafanya. Tungebaini watu karatasi zingine ziko plain, hajafanya kazi yoyote ambayo Bwana anataka uifanye. Nikaja kwenye mfano mzuri wa kufikiria familia, familia na kanisa. Familia, najua ya kwamba mume na mke wanapooana, sio kwamba wameoana ili mmoja awe mtumishi. Tunaoana ili tutengeneze nini? Familia. Lakini sasa ikitokea, na kama ipo kwako, sio kwamba ndio nimekuchukulia kama sample, ila Mungu akusaidie tu. Ikitokea wewe mume umeoa mke, yaani hata kama hana kazi hajaajiriwa, lakini umemleta ndani, unaondoka wewe unaenda kushughulika, yeye yupo kakaa tu, vyombo vya hajaosha, nyumba hajafagia, kama kuna chochote Tusaidie. Ulitarajia nini? Nipate mwenza wa kusaidiana. Mwenza ni wa kusaidiana, wa kushauriana. Mungu wetu atusaidie sana. Acha basi mume na mke, mmezaa mtoto wa kwanza, mkafurahia. Baba anampa pole mke wake, kwa kweli umejitahidi miezi 9, hata ni mwenyewe umekataa vitu vingine, mpaka na mimi ulinisusia, ulikuwa unasikia harufu kabaya, lakini ulijitahidi. Unampongeza. Katoto unacheza nako, kanakuwa, kanafikia umri fulani, umri wa kutaka na wewe mzazi uone matunda kutoka kwa mtoto. Sio lazima, lakini tunatarajia hivyo kifanyike. Aisha, niletee maji, ni matunda ya uzazi. Aisha, twanga nani hizo karanga, ni matunda ya uzazi. Sasa hayo yote kwa Aisha niliyemtolea mfano, mlimpokea kwa furaha kubwa wazazi, lakini huyaoni hayo. Ni furaha au kero? Zinaanza kugeuka mtoto kuwa kero ya familia. Hiyo ni inatokea hivyo. Lakini sasa niende hata kwenye maeneo yenu ya kazi. Wewe ni bosi katika maeneo fulani, aidha una duka umemwajiri mtu, lakini akiingia badala ya kile ulichomweka akifanye, unamkuta tu yuko kwenye WhatsApp tu. Wateja wakija, ile customer care ile, nakwambia unataka nini? Unahitaji nini? Humu ninacho na nini na nini. Maana huwa tunawapa matangazo hata kama hujauliza. Humu utapata hiki na hiki. Sasa ili umtie moyo unauliza kile ambacho hakipo. Nilikuwa natafuta chanuo imo humu, ili tu ajue kwamba kumbe na mimi nilikuwa napita, lakini ili asinikamatishe kwenye vyombo alivyo navyo. Lakini sasa huyo umemwajiri, ulitarajia uone matokeo mazuri kwake. Akienda kazini anaondoka saa 4, saa 3, utafikiri siku ya usafi wa manispaa, kumbe ni siku za kawaida. Huyo una furaha naye au ni kero kwenye kazi yako? Ni kero. Ofisi yoyote ile unaweza ukawa mzigo na kero kwa sababu hufanyi kazi za bosi wako. Sasa sisi bosi wetu ni Bwana Yesu. Haleluya. Bwana Yesu ni bosi wetu. Haya yote anayaangalia na anaangalia mambo gani tunayafanya. Sasa nakuja kwenye kanisa. Kwenye kanisa kuna mchungaji mmoja tuliona naye, hata akiona hii mahubiri hata yakumbuka. Tulikuwa tunaongelea namna ya kumtolea Mungu kanisani. Yule mchungaji akasema, mimi pale kwangu nina afisa mmoja wa serikali, ni kero. Kwani vipi? Hatoi michango, hatoi kikumi, ni kero. Yaani mtachanga michango, yuko tu amegunda tu ameangalia. Yaani mpaka kanisa wanajua kabisa huyu ni afisa mkubwa wa serikali, lakini michango yoyote hatoi, kikumi hatoi. Sasa mpaka naomba Mungu anihamishie huyu aondoke. Mchungaji huyo anatamani mshirika wake ahame kwa sababu amekuwa nini? Kero. Anasema ila nimeona afisa mmoja amekuja wa ofisi yake hiyo hiyo, lakini yeye yuko tofauti kabisa. Sasa naogopa atamharibu. Sasa narudi kanisani. Bwana amekuweka kanisani, kuna kazi nyingi za kufanya. Wewe weka tathmini yako. Hatuwezi kulingana katika maeneo fulani ya kufanya, Ulikuwa unajitoa kwa mali, ulikuwa unajitoa kwa kazi za kujitolea. Kanisani kuna kazi nyingi. Kuna miaka mmoja nilikuwa nafurahi sana. Sio mbaya nikimtaja kwa sababu Mama Stella mume wake ameshatangulia mbele za Bwana. Alikuwa anakuja kanisani anauliza kuna kazi yoyote ile ya kufanya mchungaji? Sio kibarua. Nionyesheni kazi ambayo leo nataka nifanye kazi kanisani. Wewe kila siku uko busy, una muda mwingine unaupoteza, unacheza cheza tu huko, lakini nyumbani mwa Bwana kuna kazi za kufanya nyingi. Kwa nini usiwe na muda hata wa kuja kusema kuna kazi gani hapa mahali hapa? Juzi juzi tulikuwa tunasafisha hapo, nikasema kwa kweli kuna maeneo mengine tunaingia gharama za kuchukua sadaka za washirika, lakini wenye macho angesema hili eneo hili nataka nilete vitu niondoke. Tumika kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya Bwana. Wakati mwingine tunajinyima baraka za Mungu kwa sababu hatuko tayari kutumika kwa mali zetu na kwa nguvu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Unabania mali zako na una roho ile ya ubinafsi kwamba ni zangu. Ni kweli ni zako, lakini wakati utakapokuja wa usiku kwako, acha ngoja nikusimulie kidogo, kwa sababu nilitaka kuonja ule usiku. Wakati nilipoanza kuona dalili ya kwamba sijui maisha yangu yatakuwaje, nilikuwa na kakadi kangu ka benki, nikajiuliza nikifa hawa manesi wanaweza wakazimudu sana hizi vitu vyangu. Nilikuwa na tuhela kidogo kwenye bukta, nilizitoa bila kujua, nikatoa nikamwambia mama, chukua hizi kaweke na hii kaweke, unabaki na bukta tu. Nikifa hapa watacheza na bukta tu. Naona kuna muda wa usiku unakuja, hivi vyote naviona kwamba havitakuwa na faida. Meng'ang'ana tu vya kwangu, vya kwangu, sawa vya kwako. Usiku ukija kwako, usiku wa giza ukija kwako, hiyo mali sio ya kwako. Mungu wetu asifiwe sana. Mungu wetu asifiwe. Usiku wa giza, kuna usiku wa giza ule, usiku ule tuseme sijui jioni. Nakumbuka askofu wetu Martin hapa alipoenda Mwanza, akasema alipopelekwa maeneo ya feri kule, akasema ningelikuwa kijana ningekuja kuanza kazi ya Mungu hapa. Anaona ni jioni hii, jioni kwake imeshaingia inaelekea usiku, ambapo hawezi kufanya kazi zile ambazo alikuwa anazifanya zamani. Wewe Kitunda unaijua, lakini wakati mwingine hata kwa gari unaogopa kwenda, lakini yeye alienda kwa baskeli. Lakini wakati huu mwambie sasa, chukua baskeli mzee, tembelea kanisa lako la Kitunda. Mwambie tembelea. Wakati umefika wa jioni kwake. Bado unacheza na mchana sasa hivi, chezea muda wa mchana, lakini usiku utakapofika kuna vitu vingine utaanza kuvikumbuka. Kwa nini niliacha kufanya hivi? Kwa nini niliacha kufanya hivi? Kumbuka ya kwamba unapofanya wakati wa mchana unaweka alama, alama, alama ambayo watu tutaikumbuka. Hata kama tutaandika maelezo mengi, lakini alama yako tutaikumbuka. Tutaandika alama ya mambo ambayo Mungu umeyafanya kwa ajili yake. Unapofanya kazi ya Yesu, wakati mwingine utafunikwa na alama hizo.
Utanenewa kile ambacho unakifanya. Wakati mwingine hata jina lako litatambulika kwa zile alama zako. Waimbaji, Mungu amewapa nafasi ya kumwimbia Mungu. Imbeni kama hamtaimba tena. Mimi miaka ya 87, 85, 87 nilikuwa naimba na Luka, ule wimbo wa kuruka, Daudi aliruka kama nilikuwa na Luka. Niambie sasa hivi hata ile nafasi ya kuruka haipo. Imbeni wakati Mungu bado ni mchana kwenu. Tumikeni. Nimekuja kuonana na watu miaka ya 90, kumbe jina langu hawalijui, wanajua tu yule Daudi aliruka. Kwa hiyo niliitwa kwa jina hilo, Daudi aliruka kama ndama. Ni kwa sababu gani? Niliacha alama, jina langu halikujulikana, likajulikana jina la huduma ambayo ninaifanya. Acheni alama. Yule binti anayeimbisha sifa, yule anayegonga kwenye kwaya, yule anayecheza kwenye kwaya, hizo ndio alama zako. Wengine mna alama humu ya ubahili, mpaka na washirika wenzako wanakujua wewe bahili. Yaani kila saa tukatoa sadaka upo tu kwenye kiti. Utafikiri ulipotoka nyumbani ndio hapo umefika ukagandishwa kwenye gundi. Unainuka kwenda msalani tu basi. Sadaka zote zimepita, upo tu kwenye kiti. Unajulikana mpaka washirika wanasema yule jamaa akiinuka tu wanamzana, subiri tu sadaka ile ya kwanza, kama atainuka utaniambia. Wanainuka wengine wanabaniza, wanabonyezana, umeona labda sadaka ya pili ya ujenzi tuone, na yenyewe inaisha. Bahili mpaka unajulikana kanisani. Sasa una faida gani? Si kama kero tu. Bwana akuponye katika maeneo hayo. Weka mustakabali wako kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Mchana wako huu ni wa kumtumikia Mungu. Hautakuwa na nafasi nyingine ya kumtumikia Mungu. Mimi nimepewa kamchana kingine hapa, lakini niliona kama muda wangu wa kutumika umeisha, lakini Bwana amenirejesha ili nifanye kazi ya Mungu. Hata wakati huu wa mikutano hii, mama alikuwa ananiandalia chakula mapema, alikuwa hajui kama nitarudi saa ngapi. Nilimwambia mama, si unajua nimerudi kwa ajili ya kazi ya Mungu, niache niende. Kama unanitunza tafadhali nipe tu chakula nile, naondoka. Na kweli nikija vikao vya mfululizo, wakati mwingine ondoka hapa nenda kule, najisahau hata kula. Ni kwa sababu gani? Najua wakati wangu wa mchana ni huu. Kuna majira yatakuja hautaweza kumtumikia. Ukiugua ukapoteza fahamu, una nafasi ya kumtumikia Mungu? Maana uko mzima hivi, kuna wakati Mungu akiamua tu akakaminya ukawa kama zezeta hivi, hautajua hata namna gani ya kumtumikia Mungu. Utakuwa tunasema tu bwana huyu alikuwa mzima kabisa, lakini sasa ni zezeta, ana kitambaa anapanguza udenda tu. Ni giza limeingia kwake, usiku kwake umeingia, hata kabla hajafa giza limeingia kwake. Kuna wakati giza litakuja kwako hata kabla hujafa. Sasa wakati kungali ni mchana, na kushauri mtumikie Mungu, na kushauri mtumikie Mungu. Yesu akafanya kazi, alijua atakapokufa hatakuwa na nafasi tena ya kufanya kazi, na badala yake atakabidhi kazi kwa Roho Mtakatifu. Wakati huu imenipasa nizifanye kazi za aliyenituma. Hata ninyi mitume mnapaswa mzifanye kazi za aliyewatuma. Wewe umetumwa na nani? Mbona unabaki kanisani kama zezeta? Ueleweki. Mwanzoni Mungu alikupa neema ya kufanya kazi ya Mungu mbalimbali, ukasema wito umeisha.
Unaisha bado na mchana upo. Unajua mimi wakati ule nilikuwa najisikia sana kufanya. Umeenda wapi huo wito? Mchana bado au giza kwako limefika? Bwana akumbuke, alikumbuke Yerusalemu kwamba tunapaswa kuifanya kazi ya Mungu kungali mchana. Tunatamani tuweke alama, tuache alama, zifunike alama, tutajwe kwa majina ya huduma zetu, tutajwe kwa sifa za huduma zetu. Kuna wamama wengine mimi huu majina siwajui, huwa ninauliza kwa mambo ambayo Mungu anawatumia kufanya. Siwajui majina yao kweli kabisa, lakini nikitaka kuuliza naweza nikauliza kwa namna ambavyo ninaofahamu. Bwana asifiwe sana. Mungu ambariki sana. Yuko mama ambaye kila mara umpange usimpange, anafanya kazi za usafi kanisani, iwe Alhamisi iwe juma ngapi, anafanya kazi. Mungu ambariki sana. Tunataka tupate watu wanaojitoa. Ukija kuniuliza, ukamuuliza hata kauzeni mzee wa kanisa, nataka kazi fulani nifanye, wewe utaonekana ni wa maana sana kanisani. Usisubiri tu michango. Kuna wakati mwingine tunaamua tuache, tufanye, tutumie sadaka za kanisa, lakini physically wewe ukifanya kazi za mikono, wewe wakati mwingine sadaka huna, hata sadaka ya nguvu zako unashindwa. Yaani nani amekuroga? Kuna watu mmelogwa na waliowaloga bado wako hai, wameshakufa. Mungu awasaidie. Nguvu zako ni sadaka kubwa sana. Huna pesa lakini nguvu unazo. Si uzitumie sasa hizo nguvu zako kwa ajili ya Bwana. Ukija tutakupa kazi, na kazi hiyo tukikupa ni kwa ajili ya Bwana, lakini pia kanisa linasema kweli tuna mshirika. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu, wakati uliokubalika kukutumikia ni huu. Hatujui kesho yetu, hatujui. Wakati tunapoamka tukiwa wazima ndio wakati uliokubalika kwetu, na leo wakati wa kukutumikia wewe ndio huu. Wasaidie kanisa la Bwana, saidie wamama wa baba, saidie vijana wa kike na wa kiume, wakumbushe ya kwamba umewaokoa ili wafanye kazi yako. Wasipoifanya kazi yako, huenda hata mbingu hazifurahii, hazifurahii, kama vile ambavyo mti ule ulikuwa umepandwa lakini ulikuwa hauna matunda, ulikusudia kuukata. Baba, kwa neno hili, amsha mioyo ya watu wako, amsha mioyo ya watu wako wakurejelee wewe Mungu, maana wewe peke yako ndiye unayestahili kutumikiwa. Wewe peke yako ndiye unayestahili kutumikiwa. Tumika pamoja na watumishi wako walio tayari. Bwana, gusa mioyo yao, gusa maisha yao, gusa vijana, gusa mabinti. Baba, gusa mali zao, gusa afya zao. Huenda umewapa afya ili wafanye kazi yako, lakini hawajasikia kufanya hivyo. Katika mchana wa leo, gusa maisha yao, waguse Bwana. Hatujui kesho yao itakuwaje. Oh Bwana, achilia moyo wa kujituma, achilia moyo wa kukutumikia wewe. Roho Mtakatifu, wapo waliojitoa, naomba Roho Mtakatifu aendelee kuwatia nguvu.
Wasinyamaze na wala wasipunguze kasi walizonazo. Ukaendelee kuwatumia Bwana kwa viwango. Wapo ambao Mungu walikuwa wakitumika, lakini sasa wameshalegea kufanya kile ambacho walikuwa wanafanya. Naamsha nia zao. Roho Mtakatifu amshe nia zao, warejee kwa ajili ya kulitumikia shauri lako. Wakati unaofaa kukutumikia ni sasa. Oh, jioni inakuja, usiku unakuja, mtu ambapo hataweza kufanya kazi yako. Usiku kwetu ni upi? Usiku kwa mama yule ni upi? Usiku kwa kijana yule ni upi? Siwezi kujua, lakini Bwana wewe unafahamu. Tusaidie. Asante kwa kuwa wewe umekuwa pamoja nasi, na kwa neno hili naomba ulibariki kwa Yesu Kristo. Amen.